Mambo vipi? Karibu sana kwenye Mzuka Jackpot, ikiwa ni Jumatano nyingine ambayo gwiji la magwiji anaenda kufanya maajabu kwenye Mzuka Jackpot. Lakini pia kama unajijua umeshiriki Tatu Mzuka wiki hii, unachotakiwa kufanya ni kukaa karibu na simu yako. Lakini pia kama hujashiriki Tatu Mzuka, dakika za majeruhi ndio hizi. Unachotakiwa kufanya ni kushika simu yako, weka namba ya kampuni ambayo ni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu tu za bahati na kiasi ni shilingi 1000 hadi 30,000. Na mitandao inayotumika kushiriki Tatu Mzuka ni minne tu ambayo ni Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa pamoja na Airtel Money. Unachotakiwa kukifanya ni kuweka namba ya kampuni. Narudia tena, namba ya kampuni ni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu tu za bahati na kiasi ni shilingi 1000 hadi 30,000. Nikukumbushe tu katika kushiriki kwako, ofa ni nyingi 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 sana kutoka kwa Gwiji. Siku kama leo ya Jumatano ni bidhaa mbalimbali kutoka kwa Gwiji pamoja na nyongeza ya pesa taslim. Lakini pia siku ya Jumamosi tunatoa mitaji ya biashara kupitia boda boda. Lakini hatukuachi na boda boda peke yake. Gwiji anatoa mamilioni ya pesa kuanzia milioni 5 hadi milioni 20. Ni wewe tu kuweka buku lako na kunufaika na mamilioni ya gwiji la magwiji. Hivyo basi, kabla tujaenda kumpigia mshindi wetu wa leo, twende kwanza tukamuone mshindi wetu wa wiki iliyopita, yeye ambaye amenufaika na bidhaa nyingi sana kutoka kwa gwiji la magwiji. Twende tukamuone.
Kwa jina naitwa Alid Rashid Abdalla, ni mkazi wa maeneo ya Mbagala. Kazi yangu ninayofanya ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa kujitafutia. Yaani maana yake tunaitwa wapambanaji. Sehemu yetu ambayo tunahusika kama hivi, kufanya biashara, kuuza magari. Nimeshindia TV pamoja na 500,000 pamoja na sound. Chanzo cha kushinda kwamba nilimuona jirani yangu alicheza akashinda yeye. Katika kushinda aliyoshinda na mimi nikabidi ngoja na mimi kwanza nijaribu tiketi mbili. Kwa nilivyoweka tiketi mbili nikajikuta na mimi nimeshinda. Bana, wakati nacheza nilikuwa na mke wangu. Nilikuwa na mke wangu nikamwambia bana, nataka nicheze Tatu Mzuka. Akaniambia jaribu, unaweza kama bahati yako. Nikasema sawa, kweli kujaribu hiyo kete mbili ikawa ipo, na nilipopata tu nikamwambia bwana, nimeshinda hizi kete mbili. Hakuamini nilichomwambia. Uongo. Nikamwambia hapana, kweli nimeshinda. Nataka nione na hiyo hela kwanza nikutumia. Nikamwambia sawa, message hapa. Nasemaje? Sawa kweli bwana. Na hivi vitu tutavipataje? Nikamwambia vitu vinapatikana, wameniambia nisubiri wao wataniletea.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo Kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Na huyo ndio Bwana Khalid Abdalla kutoka Kurasini. Yeye amejishindia bidhaa kutoka kwa Gwiji, lakini pia Gwiji hajamuacha hivi hivi, amempa na nyongeza ya kiasi cha shilingi 500,000 kutoka Tatu Mzuka. Hivyo basi hata wewe unaweza kuwa kama Bwana Khalid ukishiriki tu Tatu Mzuka kwa kuweka hilo buku lako.
5, 4, 3, 2, 1.
Na namba ya ushindi ya leo ni 331. Na tiketi namba ya ushindi ni YQHAYU. Twende tukampigie mshindi wetu. Halo, habari?
Salama.
Unaongea na Agnes kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Sofia kutoka Mlandizi.
Sofia, uko wapi?
Mlandizi.
Umeshiriki Tatu Mzuka wiki hii?
Ndiyo.
Sofia, umewahi kushinda Tatu Mzuka?
Hapana.
Hata doza dakika 5 hujawahi kushinda?
Eh?
Hata doza dakika 5? 1000 moja, 100,000.
Labda hizo 1000 1000.
Okay, sawa. Basi Sofia, leo nina taarifa nzuri kwako kutoka kwa Gwiji. Tiketi yako imebahatika kuingia kwenye jackpot ya leo. Na umebahatika kujishindia. Umeshinda TV, Smart TV. Pamoja na soundbar ama tunaita sabufa. Lakini pia Gwiji anakupa na nyongeza ya kiasi cha pesa cha shilingi 500,000. Hongera sana.
Asante.
Mbona hujachangamka Sofia, au uamini?
Hamna, mafua tu.
Okay, sawa. Sofia, unajishughulisha na nini?
Nipo tu kwa sasa hivi.
Uko wapi?
Nipo tu, hamna nachokifanya kwa sasa.
Ah, huna shughuli kwa sasa. Ni mama wa nyumbani.
Eh, ndio.
Okay, kwa hiyo hizi bidhaa na hii pesa kidogo itakuboost kinamna fulani, si ndio?
Eh, ndio.
Okay, sawa Sofia. Asante sana, basi nitakupigia simu ili kuweza kukupa maelezo kamili ni jinsi gani utapokea ushindi wako.
Ah, sawa.
Asante sana na hongera sana.
Asante.
Na huyo ndio Bi Sofia kutoka Mlandizi, yeye amejishindia TV, soundbar pamoja na nyongeza ya kiasi cha pesa cha shilingi 500,000 kutoka kwa Gwiji. Hiyo ni Jumatano tu, lakini pia Gwiji kama Gwiji ana mambo makubwa zaidi siku ya Jumamosi, ambapo siku ya Jumamosi tunatoa mitaji kupitia bodaboda pamoja na pesa taslim. Ili uweze kunufaika na ofa hizi, unabidi ushiriki Tatu Mzuka kwa kuchagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu tu za bahati na kiasi ni shilingi 1,000 hadi 30,000. Nikukumbushe tu, msimu huu Gwiji anakwambia ushindi ni zaidi ya kimoja. Umeona kabisa Jumatano ni mazawadi pamoja na pesa. Jumamosi kuna bodaboda lakini pia kuna pesa. Lakini Gwiji hajamaliza. Kuna zile draw za dakika 5 ambazo unaweza kushinda kuanzia kiasi cha shilingi 1,000 hadi milioni 6. Bila kusahau Mzuka Daily kila siku saa 2 usiku. Haya yote yanatoka kwa Gwiji la Magwiji ambaye anakwambia msimu huu ushindi ni zaidi ya kimoja. Lakini kabla hatujafunga, nataka twende tukamuone mshindi wetu ambaye yeye ameshinda boda boda kutoka kwa Gwiji la Magwiji. Twende tukamuone Winifrida Mtenga kutoka Buza.
Kwa majina naitwa Winifrida Bernard Mtenga, ni mkazi wa Buza kwa Lulenge. Nashiriki sana kucheza Tatu Mzuka tangia mwaka 2018. Mara ya kwanza nilishawishiwa na rafiki yangu nikashinda milioni 10 mwaka 2018. Mwaka huu nikashinda milioni 1. Kwa hiyo Tatu Mzuka imeniwezesha kiwanja na nyumba, ila bado sijapaua. Kwa hiyo nimeendelea kucheza. Kwa bahati nzuri nilikuwa katika mishemishe zangu za kazi, nikapigiwa tena simu, mimi mshindi wa bodaboda. Naona kama ni bahati kwangu. Hii bodaboda nitaendea kwenye biashara, nitamtafuta bodaboda wangu, atakuwa ananiletea hesabu.
Unaweka buku tu kama hivi.
Shiriki sasa kwa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa bodi ya michezo kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.
Jamani, mnamjua mkali wa hizi kazi? Kinara kwa zaidi ya miaka 8. Yes, ni yeye, gwiji la magwiji Tanzania. Na msimu huu anakuja na balaa la buku. Na leo hii ile jackpot ya Jumatano, ushindi ni zaidi ya kimoja. Bidhaa kama TV, simu, friji kushindaniwa na nyongeza unapewa pesa taslim. Hapa hapa CloudsTV kuanzia saa 3 kamili usiku. Unakosaje? Maana msimu huu ushindi ni zaidi ya kimoja. Shiriki sasa kwa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa bodi ya michezo kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.